Sasa amebomolea watu hapa Nairobi. He is trying to justify kwa nini amebomoa manyumba ya watu. Anasema hata State House iko kwa riparian land, ati ukuta itabomolewa. Hiyo ni sawa, rais, lakini tunakuuliza, hiyo ni mali ya umma. Wacha kama iko kwa riparian ibomolewe, lakini wewe rais, hoteli yako ya Ritz Carlton umejenga kwa corridor ya wanyama ndani ya mto pale Masai Mara, si hata hiyo ubomoe? Please stop double speak. You know you have conned people for too long. People now know you. Wewe unatuambia mambo ati ukuta ya State House iko kwa riparian, na hiyo hoteli yako umefunga corridor ya wanyama pale Masai Mara, the heritage of the Maa nation. You are killing tourism and interfering with the conservation. So if you are very genuine, why don't you first demolish that hotel? Umesema ati mashamba inaibiwa ati Nairobi, ati you are not sleeping uking'ang'ana na wezi ya mashamba. Wewe mwenyewe pahali umejenga Weston imeibiwa. Pale Ruai sewage, pahali mafi ya watu ya Nairobi inatakiwa kwenda umenyakua. Si ndio? Pale Capitol Hill kulikuwa na police station, umedigazette, umenyakua hiyo shamba. Leo unaanza kuambia sisi ati wewe ati hulali ati uking'ang'ana na ile watu wameiba mashamba. You know you think people are foolish. Na mimi nikwambie rais, hii maneno ya Goonism, it will consume you. Hii RSF started as a criminal gang ya El Bashir. Then it developed into a state militia backed by the state. Today, it is a problem to the people of Sudan. And probably that is why you are happy to work with them. Na huyu Murkomen wako ndio anapeana passports to criminals threatening world order and peace. Criminals of RSF have been given passports by Murkomen. That was a criminal gang. Pale Haiti, the criminal gang was started by Papa Doc Duvalier. He developed it until it got out of hand. By the time he left office, it had metamorphosized into something that cannot be contained. Hii gangs munatembea naye hapa, mkutano ikiisha, kwani watakula nini? And you have seen already in Nairobi is happening. Since you introduce gangs with Sakaja, anytime you come to Nairobi, hao gangs wanaungana na wewe rais, wanapora watu. Because lazima wakule na mliwazoesha ati they can go to Nairobi and create chaos. We want to advise you to rethink very carefully how you can make Kenya a country of Goonism. In fact, it's the only program that is working. Education ya Kibaki umeharibu. Linda Mama ya Uhuru Kenyatta umeharibu. Mambo ya biashara umeharibu. The only program that is successful by the government of William Ruto that is working perfectly and efficiently is Goonism. Everything else has collapsed. So that is your legacy. Nimesikia ukisema kila mtu apimiwe kazi yake na ratili yake. Kazi yako ni Goonism. Kazi yako abduction. Kazi yako extrajudicial killing. Kazi yako corruption. Land grabbing. Hiyo yote tutakupimia wakati ukifika. Kwa hivyo mimi niseme watu wetu wa Maa, mimi am sorry, I apologize kwa sababu nilikuwa hapa kupigia William Ruto campaign, tukaahidi hii town ya Kitengela ati tutaweka maji na sewage, imewekwa. Tukasema tutaweka barabara itoke hapo mpaka itokee pale Ongata Rongai, imewekwa.